Na mapema.
Unajua siku gani leo? Kumbukumbu ya ndoa yetu mpenzi.
Kweli?
Yeah, ni sawa.
Kwa nini nimesahau? Ah.
Mambo mengi sana tatizo. Sasa japokuwa leo kwetu sikukuu, lakini lazima tuende kazini. Upende usipende.
Bwana.
Haya, amka, amka. Ah. Changamka, amka. Haya, njoo. Changamka bana. Eh? Mbona kwa hivyo? Wow.
Hongera kwa miaka 6 ya ndoa.
Kama juzi tu eh?
Jamani, watu wanaongezeka kila siku.
Yeah, ndio jiji. Na bado atazidi kuongezeka.
Sijui itakuwaje siku Pangani kukiwa kama hivi.
Pangani? Pangani watu hawezi kuongezeka bana. Kule shamba ujue. Kule watu sijui watakuwa wanaenda kufanyaje yale. Hmm? Kuvua samaki au kuchunga mbuzi.
Toka huko.
Unakumbuka eh? Ah.
Nakumbuka kidogo.
Okay.
Nataka niende nikasalimie.
Sawa. Nzuri.
Ila twende wote.
Nini Pangani? Nenda kufanyaje huko shamba mimi? Haiwezekani. Hivi kule kuna jambo DStv? Unajua siwezi kuishi bila Liverpool eh?
Lakini mimi ni mkeo.
Sawa. Lakini toka nikuoe wewe miaka 6 sasa hivi, si ndio? Lakini naipenda Liverpool miaka 20. Unaweza kulinganisha?
Natumai hautakuwa matatizoni kwa kuchelewa kazini leo.
Ah, hata mimi pia. Sababu bosi mwenyewe mnoko huyo.
Hey.
Hey, boss. Sema. Oh,
Poa.
umepanga vizuri jana eh?
Mhm. Kabla fresh.
Sema. Mhm.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzee nimekuja.
Yupo. Kuna mgeni.
Hala Ibrahim.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam, unajali bwana.
Salama sana.
Haya, karibu sana.
Haya.
Karibu karibu.
Haya.
Mustafa.
Asalamu alaykum. Wa alaykum salam.
Ibrahim, familia zetu zilijuana kitambo tangu enzi za uhai wa babu yangu na zimefanya biashara pamoja. Wazazi wako walipofariki, ukaja kwangu, nikanunua shamba lenu la minazi. Tangia hapo, kila unapohitaji pesa nimekuwa nikikusaidia.
Na bado na mpango wa kukulipa.
Najua, tuache hayo. Unajua kijana wangu hapa Mustafa ameshakuwa mtu mkubwa na ingefaa apate jiko. Sasa yule mdogo wako Miriam Wamuonaje?
Ana miaka 18 na
Alisoma?
hey, amehitimu darasa la 7.
Safi sana. Anaweza kutunza nyumba? Kutunza nyumba, kupika, kufua na kumiliki nyumba kwa jumla.
Bila shaka anapika, anafua. Kwa kifupi yeye ndiye anayemtunza binti yangu Arafa.
Lakini si una mke wewe?
Ndiyo, ila sio hodari. Hapendi kazi za nyumbani. Yaani sijui ningefanyaje kama Miriam angekuwa ameolewa. Ingelazimu kutafuta mfanyakazi.
Inabidi ufikirie kuhusu hilo,
Kuhusu lipi?
kutafuta mfanyakazi, maana mwanangu anataka kumposa Miriam.
Shikamoo.
Marahaba.
Baba. Baba. Leo pia umelala kwenye kochi? Baba. Baba, amka.
Niko macho.
Kwani unalala kwenye kochi siku hizi?
Kwa sababu mimi mamako sitaki kulala na mtu mlevi. Kwanza njoo ukujiandae ende zako shule.
Sitaki kwenda shule. Uko sawa?
We Ali. Ali. Haya, amka hapo ndo kajiandae kwenda shule. Hivi utakuwa lini wewe?
Hata upendezi. Mungu tu ndo anajua kwa nini nilikuoa.
Kwa sababu yule yule ambaye ulikuwa ukimpenda kakuacha solemba, akaolewa na bwana mwingine.
Bibi, uko macho? Nikusaidie kwenda uani. Ngoja nikuinue basi. Ngoja nikuinue. Nishikilie hapa. Twende. Pole pole tu.
Shikamoo Bibi Male.
Marahaba.
Ngoja nimrudishe huyu nyumbani.
Haya.
Alafu mwage mwalimu wako.
Haya, bye.
Miriam,
Mbona mmesimama? Kuna nini?
kuna habari njema Miriam.
Habari gani tena?
Umeposwa.
Bosi, biashara inaendaje?
Aha. Inaenda vizuri.
Eh. Sasa nina wazo eh? Unaonaje? Leo tufunge mapema.
Mhm.
Alafu Kitu kwa ajili ya chakula cha jioni, tusherehekee kumbukumbu ya ndoa yetu.
Kweli?
Yeah, Mabine. Unajua nini? Ndio raha ya kuwa bosi mwenyewe. Unaamua tu muda gani ufunge, muda gani ufungue duka. Ndio kama hivyo. Unasemaje?
Sawa.
Okay. Vizuri basi.
Ngoja nichukue vitu vyangu basi.
Haya haya.
Hello?
Aisha, ni mimi Miriam.
Miriam. Hii namba ya nani? Kwa nini hujatumia simu yako?
Ya kwangu haina pesa.
Si ungesema, ningekuwa nishakutumia.
Usijali, sina shida ya pesa. Nina habari njema. Nimeposwa
Umeposwa? Na nani?
na Mustafa. Hayo si ni maajabu. Naenda kuishi kwenye ile nyumba na nitakuwa na mfanyakazi wa ndani. Na Ibrahim amesema kuwa atatoa mali itakayoweza kulipa madeni yetu yote. Aisha, unanisikia?
Ndio, nakusikia.
Hiyo si ni habari njema? Itabidi uje ili tuanze maandalizi ya harusi. Nitafurahi ukiwepo. Utakuja?
Nitakuja. Nitafunga safari kesho. Miriam, kaka yupo hapo?
Ndiyo, yupo.
Naweza kuongea naye?
Ndiyo. Kaka Ibrahim.
Hello?
Sasa ndo umefanya nini?
Una maana gani?
Umefanya nini? Yaani umemwoza mdogo wangu? Wakati wa jua fika nilikuwa nataka aje aishi na mimi huku.
Hadi lini ndio uje kumchukua? Maana miezi imepita, miaka inakatika. Kasubiri wewe lakini hujaja kumchukua.
Lakini unajua sio rahisi. Inahitaji kujipanga na inahitaji maandalizi.
Basi hata kwetu sisi pia sio rahisi.
Unaongea nini wewe? Na kutumia pesa kila mwezi wazifanyia nini?
Aisha, mimi ndio kichwa cha familia. Ninachosema ndio kinalokuwa na nimeshafanya maamuzi.
Sikiliza. Nimeshamtafutia shule. Kilichobaki nakamilisha mipango mingine tu.
Haya, sema lini? Lini unataka aje utu na wewe?
Lakini nahitaji kujiandaa.
Basi na yeye kashachoka kusubiri. Anahitaji kuanza maisha yake kama sisi wote. Ah.
Vipi? Kwema? Tunaweza kuondoka?
Ndio.
Ya, twende ba.
Kawaida tu. Ah. Wewe pisha hapo. Huyu ni shemeji yangu, nataka kae hapo. Haya, vipi shemeji?
Nina habari njema.
Ah, bosi, kuna mwitevo kutujua dada yake.
Hebu nyamaza. Habari gani hizo?
Miriam kaposwa.
Hongera
Shukrani. Basi leo tunywe kwa bili yangu.
kwa bili yako. Umepewa mali nzuri eh?
Ah. Dada, lete kama tulivyo.
Lakini hukunitendea haki. Mimi nilijua utamtunza ili uje unioze mie.
Bosi umeshaoa bwana.
Dini inaniruhusu kuwa na mke zaidi ya mmoja.
Ah. Yaani umeshaanza kutoa mawaidha.
Ndio, muda wote ninapojisikia naweza kutoa mawaidha.
Sasa kama ulimshindwa Aisha, ni kipi kinakushauri kuwa utamweza Miriam?
Hapo umeniweza. Kaposwa na nani?
Ah, Mustafa. Ah.
Hebu ngoja kwanza. Yule bwege. Wewe unasema mimi sitomweza, unaenda kumpa yule bwege?
Hana shida.
Dada yako ni mwari eh?
Nini?
Ah, unajua mabinti wa siku hizi.
Hebu nyamaza. Tuache utani. Hivi kweli unamwacha yule bwege amuoe dadako?
Kwa sababu familia yao wana uwezo. Nimeusuka mpango huu kwa miaka mingi sana mpaka mwanae amekubali. Ah, leo nilitoka kuongea na baba yake na tumekubaliana. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alimsimamia jambo hili.
Kwa hiyo unamuuza dadako kama ng'ombe.
Utamaduni huu hauishi leo.
Hasara tupu. Sawa.
Lakini hatakuwa na furaha kama ilivyo kwa wanawake wengine hapa kijijini. Najua hakuna aliyefundi zaidi yangu mimi.
Nilikuwa nimeshatembea naye.
Unasemaje wewe?
Basi kaa.
Bakari, utatembea na wangapi rafiki yangu?
Rafiki mjinga kama wewe. Njia pekee unaweza kutembea na mwanamke, labda tumfutie mmoja wapo na tukuhurumie ili na wewe uonje japo kidogo. Tena inabidi uanze wewe, maana kama utaingia baada ya kutoka mie utaambulia kitu.
Ni utani tu anakutania bwana. Wala hamaanishi hivyo bwana, sawa? Lakini kweli si ulitakiwa uende nyumbani ukamtazame bibi yako?
Umesema kweli, ngoja tu niende.
Sawa.
Nenda bwana ukamchambishe tu saa hizi. Abdul nisamehe bwana, sipigani tena, ni mtani tu.
Sawa bwana. Jamani, usiku mwema.
Hivi yule malaya bado mzima?
Ah, wapi?
Uko sawa? Aisha. Changamka bwana, eh? Ule kumbukumbu ya ndoa yetu miaka 6, eh? Aisha, una nini?
Hamna.
Itakuwa ni ile issue ya mdogo wako, eh? Hujafurahia alivyoposwa?
Sio hivyo.
Yule sasa hivi anaenda kuanza maisha yake. Eh? Hatakuwa mzigo tena kwako. Ufurahie. Harusi lini?
Siku chache zijazo.
Basi vizuri. Itabidi wewe uende alafu mimi nibaki niangalie duka.
Sawa, wewe baki.
Unamaanisha nini sasa?
Hebu acha hizo. Kama hutaki kwenda si useme tu. Kwa nini unatumia kuangalia duka kama kigezo?
Sio kwamba sitaki Aisha. Hmm? Wewe mwenyewe unajua ni katikati ya wiki sasa hivi. Hmm? Alafu wote tutaondokaje tuache duka tumefunga?
Nilidhani uzuri wa kuwa bosi mwenyewe waamua muda gani ufungue na kufunga duka. Ama sivyo? Lakini hata nisingekwambia twende wote. Najua bwana wewe ndo mtoto wa mjini. Naelewa. Hivi kwa nini asije kuishi na sisi?
Aisha, kila siku mimi nakwambia bwana, eh? Sitaki watu waje nyumbani kwetu. Au unakuta mjomba, sijui shangazi, bibi, wote wamejazana hapo nyumbani.
Ahmed, mimi sina bibi. Alishafariki. Nina mabinamu tu na Miriam ndo mdogo wangu wa pekee. Kwa hiyo sidhani kama hiyo nyumba itajaa watu.
Mimi sijamaanisha hivyo bwana.
Unajua kaka amekubali Miriam aposwe ili apate hiyo mahari aweze kulipia madeni yake ya pombe. Kwa hiyo mdogo wangu ataolewa, atazaa, atazalishwa hapo, atakuwa na maisha ya kijijini, hataendelea na masomo. Yaani hatakuwa na maisha yake Ahmed. Na isitoshe watoto watakaowazaa na wenyewe maisha yao wataisha kijijini tu. Hawatosoma. Yaani watakuwa na maisha dhalili tu.
Aisha, wewe umeshaondoka huko, eh? Sasa hivi uko na maisha yako tu mazuri.
Ni kweli. Ukinitazama nina kila kitu.
Sikia nikwambie Aisha. Tufanye hivi. Unaonaje nikupeleke, nisalimie, alafu nirudi kuangalia duka. Harusi ikisha nakuja kuchukua. Hmm?
Ni sawa tu.
Ngapi tena?
Kwenye kivuko anayeruhusiwa kubaki garini ni dereva tu.
Ha? Kweli? Taratibu gani huu?
Karibu kijijini.
Aisha.
Oh, Miriam. Jamani, umekuwa mkubwa mashallah.
Jamani, umekuja. Samira, Aisha kaja.
Ah, ujambo Miriam.
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Nasikia umeposwa, hongera.
Asante.
Ah.
Karibuni ndani.
Ah, asante.
Ah. Jamani, Pangani kumebadilika.
Si hujakuja muda mrefu.
Sio.
Wow, Aisha.
Naam.
Ah, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Safi, za kwako?
Ah, safi za masiku.
Nzuri. Ahmed, jamani kitambo.
Hey. Kweli kitambo. Tangia harusi yetu ilivyoisha, eh?
Ndiyo, tangu harusi yenu mpaka sasa tunaandaa harusi nyingine. Karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni kahawa.
Ah, kahawa.
Asante sana.
Kahawa sasa hivi bwana. Ah. Sasa mimi si mkaaji. Inabidi nianze safari ya kurudi Dar.
Haulali.
Ah, hapana, inabidi awahi kwenda kuangalia duka. Ah, si mnajua tena duka lenyewe bado jipya, kwa hiyo wateja inabidi walizoee.
Kama hivyo sawa. Au msubiri Ibrahimu.
Nitakuja kumchukua Aisha baada ya harusi kuisha. Kwa hiyo na hakika nitaonana na wengine wote ambao sijawaona.
Sawa.
Ah, jamani, kwaherini eh?
Haya.
Haya, basi ngoja nikusindikize.
Ah, si neno. Wewe baki tu uongee na dada zako. Unajua hajakuona siku nyingi eh? Au uongo Mira?
Kweli.
Ah, jamani, kwaherini eh?
Haya. Miriam, mwekee dadako kahawa.
Ah, hapana, hapana. Nimeshiba. Sema uchovu tu, maana safari nayo ilikuwa ndefu.
Aisha, utalala na mimi chumbani kwangu.
Kwani chumba changu cha zamani vipi?
Siku hizi ni cha Arafa.
Na cha Ibrahim?
Kakifanya ofisi yake.
Kwa hiyo ndo umeamua kunikomoa eh?
Unamaanisha nini?
Wajua fika nilikuwa na mpango wa kuja kukuchukua tukaishi wote da.
Lini?
Nilikuwa nahitaji kujipanga tu.
Hadi lini?
Muda kidogo tu.
Lakini umenitupa tu hapa. Sina ninachofanya. Kazi yangu kupika, kufua na kumlea Arafa. Bora nifanye hivyo kwa familia yangu.
Lakini nilikuwa nakutafutia shule na kufanyia mipango mingine.
Sitaki shule.
Unasemaje?
Sikiliza Aisha. Mimi sio kama wewe. Sina akili za darasani kama wewe.
Miriam, huna haja ya kuwa kama mimi. Nina duka linaendelea vizuri, sio kihivyo, lakini si haba. Kwa hiyo baada ya muda mfupi tu mambo yatakuwa vizuri. Vuta subira basi.
Lakini mimi nimekuwa sasa. Sipendi kukutegemea wewe.
Ndio maana mimi niko hapa kama dada yako, natakiwa nikutunze. Ha?
Hujui ni kiasi gani nafarijika pale ninapokutumia pesa za shule na pesa za matumizi yako madogo madogo.
Lakini pesa hizo situmii mwenyewe.
Wamaanisha nini?
Wewe unadhani tunaishije hapa?
Ina maana mpaka leo Ibrahim hana kazi.
Wewe si nini?
Mvivu sana huyu mwana.
Nahitaji kuanza maisha yangu. Kama utaniambia sasa hivi nifungashe kesho tuondoke, niko radhi. Niambie.
Sio sasa. Nahitaji,
Sasa unataka nifanyaje?
hata sijui.
Kila siku silali, sipati usingizi, na watu wamekuja kunichukua. Lakini nahisi ndoto si ya kweli.
Miriam, usiseme hivyo.
Nitaolewa. Ndoa ni jambo la heri, hata wewe pia umeolewa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umefika saa ngapi?
Muda si mrefu.
Kwa hiyo ondoka sasa hivi na Prado ni Ahmed.
Ndio.
Gari zuri sana. Kila mtu kijijini analiongelea. Yeah.
Nzuri tu.
Sasa mbona hakunisubiri tusalimiane?
Imebidi awahi kufungua duka da.
Haya basi. Karibu nyumbani.
Safari ya wapi? Hata hatujapokea mahari, wewe ushaanza kutumbua pesa ba. Dadako kafika muda si mrefu. Hata kukaa naye kidogo. Nini? Wataka kufanya nini? Mungu katufungulia riziki, wewe anza kufuja pesa tena eh? Kama ulivyofanya mali za urithi.
Umemaliza? Naweza kwenda sasa?
Hey, vipi? Mbona umechelewa?
Dadangu kaja.
We, Aisha kaja.
Ndio yeye aloshushwa na Prado.
Ndio, ni yeye.
Na yule alomshusha ni nani?
Mumewe.
Aisha amekuja.
Ndio, Aisha amerudi. Tulia basi.
Sawa. Sasa anaonekanaje?
Ah, yule dadangu bwana.
Sasa
Hujasikia? Mumewe ndo kamleta.
Hiyo hainizuii chochote mimi. Kwani hujui kwamba mimi na dadako ni wa enzi na enzi?
Siamini.
Kwani mumewe ni mtu wa aina gani?
Kwa nini?
Nataka kumjua mpinzani wangu.
Hakuna upinzani wote, niamini. Wewe ligi ishakushinda hii. Huyu bwana ni mtoto wa mjini. Kwake yeye sisi sote ni washamba hapa kijijini. Dada, hebu niletee kinywaji.
Dada, mletee shemeji yangu kinywaji.
Aisha, uko macho? Sipati usingizi.
Una hofu?
Nahisi hata sijui.
Usijali. Hata mimi nilikuwa hivyo hivyo nilivyoposwa. Sikupata hata lepe la usingizi.
Afadhali na wewe ulimjua Ahmed, lakini mimi simjui Mustafa. Nina imani atanijali.
Hautopata shida.
Aisha, ilikuwaje? Yaani usiku wa kwanza ulipoolewa?
Ina maana Haujawahi?
Sijawahi.
Wala tusiwe na hofu. Ukishazoea tuna kawaida tu.
Lakini nataka kumridhisha mume wangu. Nitajuaje kama nimemridhisha?
Utajuaje kama mwanaume ameshiba chakula?
Analala fufufu.
Basi ndio hivyo hivyo.
Nina imani nitaitunza ndoa yangu.
Wanaofanya kazi wale watakusaidia.
Sitaki mfanyakazi anilelee mwanangu.
Mbona wewe umelelewa na Ibrahim na umekuwa vizuri tu?
Natamani kama mama na baba angekuwa hai.
Usijali, nina imani popote walipo wanatutazama.
Mnaamini?
Naamini.
Mtume. Natakiwa kuamka alfajiri nimpeleke Arafa shule.
Usijali, nitamwandaa afu nitampeleka.
Kweli?
Ndio, afu hata hivyo nataka nionane na Bi Male. Na wewe unataka upumzike hizi siku mbili tatu. Utakuwa na maandalizi mengi sana ya harusi.
Asante.
Usijali. Ndo majukumu ya dada mkubwa hayo.
Natamani usirudi Dar. Natamani ungebaki hapa hapa na sisi.
Bibi Male.
Aisha, nimefurahi kukuona. Umeletwa nini huku?
Miriam ameposwa.
Habari njema, lakini sijaambiwa chochote.
Ni habari mpya. Mimi mwenyewe nimejua jana na nitakuwepo kwa siku mbili tatu tu.
Utakaa kaa kidogo bwana.
Hapana. Nimefungua biashara yangu da. Nimefungua duka la dawa na mume wangu.
Habari njema sana hizo.
Asante. Sikiliza Arafa, eh? Usikilize kila kitu anachokwambia Bibi Male. Sawa? Na anachokufundisha. Umeelewa? Ehe. Aya, nenda kakae na wenzako uwe tayari kwa kusoma. Haya Bibi Male, mimi naenda.
Haya, karibu.
Asante.
Ukipata nafasi pitia.
Sawa, nitapitia.
Taratibu nyinyi.
Aisha. Aisha. Nimepata habari kuwa umerudi.
Rama, hali yako?
Nzuri.
Vipi, unafanya kazi hapa?
Ndio, mimi ndio mmiliki.
Mmiliki? Hongera.
Asante, nimechafuka eh?
Hapana, haina shida. Ndio kazi.
Sawa, vipi wewe da, kwema?
Kwema, tunashukuru Mungu.
Mumeo?
Hajambo, tumefungua duka la dawa da.
Duka la dawa? Hongera sana.
Asante.
Kila mtu alitabiri kuwa utafika mbali. Mnashangaa nini nyinyi? Hamna kazi ya kufanya? Wajinga nyinyi. Umekuja kwenye harusi ya mdogo wako.
Swa, na ndo naelekea kwenye maandalizi huko. Niangalie wanaendeleaje.
Sawa, mimi naisubiri kwa hamu sana.
Mimi pia.
Sawa, basi ngoja mimi niendelee na kazi.
Sawa bosi, endelea.
Itakuwa vizuri nikikupitia nyumbani baadaye.
Sawa, itakuwa vizuri.
Sawa, basi baadaye.
Haya, kwa heri.
Ndio yeye.
Alafu kafurafura hii.
Nyamaza.
Ara, unafanya nini?
Dada, dada. Dada huyo.
Dada, dada huyo,
Dada, dada huyo.
dada,
Dada hilo.
Nimefurahi kukuona, umekuja lini?
Nimekuja jana jioni.
Na tayari washaanza kukufanyisha kazi.
Si unajua tena maneno ya Waswahili. Ugeni siku ya kwanza, ya pili wapewa jembe.
Kama unatamani jembe, nitakupa.
Unajisikiaje kurudi Pangani? Lazima unaona tofauti na mjini eh?
Tofauti ipo, lakini huku nako kuna uzuri wake.
Upaoni pamepoza.
Ulikuwa wapi leo?
Nilimpeleka Arafa shule na kumsalimu Bibi Mali.
Yaani nashangaa yule bibi mpaka leo anafundisha. Sidhani kama kuna mtu hapa kijijini ambaye hajapitia kwenye darasa lake.
Mimi pia kanifundisha.
Mimi pia.
Hata mie.
Sote tunajua kwa akakufundisha. Maana kutwa Aisha hivi, Aisha vile. Nataka Miriam alelewe kama Aisha na sasa hivi ataka na Arafa naye alelewe kama Aisha.
Sawa, lakini mimi naona ni kitu kizuri.
Ah, mimi naona anawachanganya tu watoto. Haitakiwi kuwafanya watoto wakose raha bwana.
Masha Mwinyi.
Mwenye.
Vitunguu hivi.
Haya.
Tuvitengeneze vya harusi ya mtoto leo ndo mwisho wake.
Haya.
Mlisema olewi, mbona kaolewa? Mlisema olewi, mbona kaolewa? Mlisema olewi, mbona kaolewa? Mlisema olewi, mbona kaolewa? Mbona kaolewa? Mbona kaolewa? Habari ndio hiyo kina mama harusini.
Alafu nikaenda kuzuru makaburi ya wazazi wangu.
Maskini Mungu, wazazi wako walifariki wakiwa vijana.
Nashukuru kwa kuwahurumia mwaya. Alafu nikapita kwenye gereji ya Ramadhani.
Kweli? Huwa anakuulizia sana. Mimi nadhani bado anakutaka.
Lakini moyoni mwangu mimi wala hayumo.
Labda kwako wewe, wengine hawana hata huo utaratibu.
Lakini mimi ni mke wa mtu.
Wanaume wengine hata wajali.
Na akasema anakuja baadaye.
Basi akija wewe mgereshe tu. Usimuonyeshe kuwa humtaki.
Ila siamini kama ameweza kuanzisha biashara yake mwenyewe.
Yaani yule anaweza hata kumsaliti mke wake.
Ameoa?
Najua hawezi kukwambia. Hao ndo wanaume bibi.
Haya, safari ya wapi? Ukiwa umeuramba hivyo?
Nimeuramba? Hivi si ndivyo ninavyovaa siku zote?
Unanifanya mimi hamnazo.
Unazungumzia nini wewe mwanamke?
Nimesikia Aisha kaja kwenye harusi ya mdogo wake. Mwanamume una nini wewe? Eh? Mwanamke anaendeshwa na Prado, atakutaka wewe. Kwanza wewe nani? Fundi boda boda.
Mimi siendi kwa Aisha, naenda zangu baa. Hebu acha uchizi wewe mwanamke.
Chizi? Mimi chizi? Wewe ndio chizi. Unafikiri nitakuacha utoke ukiwa umevaa hivyo? Uende kwa huyo malaya wako? Haiwezekaniki.
Hebu pisha hapo. Pisha hapo. Niondokee hapo wewe mwanamke.
Amekuchora vizuri.
Utafanyaje?
Kuhusu nini?
Ramadhani.
Nitaonana naye kidogo tu. Ni raha kukutana tena.
Sawa, hata hivyo mimi nimepakwa aina. Sitaweza kuzurura. Na ukikaa na mimi humu utachoka tu.
Sawa.
Naam.
Ndio.
Safi, habari yako?
Poa.
Uko tayari twende?
Bado. Bado kidogo. Nipe muda kidogo basi.
Sawa. Baada ya msiba wa wazazi wako ulipotea tu ghafla,
Unajua nilikuwa mdogo sana na sikujua nini cha kufanya. Ila Bibi Male aliponitafutia nafasi ya shule ya bweni, nikaona bora nisiipoteze hiyo nafasi.
ndo hata usiage.
Nisamehe.
Sawa, na umeolewa sasa?
Ndio. Wewe je?
Mimi pia nimeoa
Sorry. Watoto?
na mtoto mmoja. Wewe je?
Sisi tumetimiza miaka 6 ya ndoa yetu jana tu.
Una watoto?
Hapana, bado. Unajua tulipomaliza chuo tu tulijituma sana kutafuta mtaji wa duka letu la dawa. Hivyo nadhani kwa sasa huyu ndo mtoto wetu.
Vizuri, sote tunamiliki biashara sasa.
So dakta.
Hivi umeshawahi kufikiria, unajua tunafanana vitu vingi sana?
Nadhani ni kweli.
Sawa, twende kwa mzee Wimo basi.
Kweli. Hatokasirika.
Hapana, niamini mimi. Aisha, naomba niwe mkweli kwako. Nimekuomba tutoke leo ili nikueleze jambo. Pamoja na kuwa ni muda mrefu sana umepita, lakini nimeshindwa kabisa kukusahau na kuwaza wewe kila siku.
Rama, hebu acha hizo.
Hapana, lazima nikufunulie yaliyoko moyoni mwangu.
Lakini mimi ni mke wa mtu.
Sawa, lakini kwa nini umekubali tukutane?
Sielewi. Nilidhani itakuwa raha kukutana tena.
Nina biashara hivi sasa, nina uwezo wa kukutunza. Gereji inaingiza pesa. Najua hapa sio pazuri kama Dar es Salaam, na sina uwezo wa kukuendesha kwenye Prado, lakini
Rama, umeoa na una mtoto.
nitawatelekeza. Ukinikubali sasa hivi nawatelekeza.
Hapana, hiyo sio haki.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba nisingekuwa na mke ungenikubali?
Hapana, simaanishi hivyo.
Sasa unamaanisha nini?
Rama, hiyo ilikuwa zilipendwa tu na ilikuwa enzi za utoto,
Kipindi chote nilichokuwa na wewe zilikuwa enzi nzuri sana kwangu.
lakini sasa wote tupo ndani ya ndoa.
Usiseme hivyo Aisha. Wewe unayajua fika haya mambo. Mimi sikumjua mke wangu mpaka siku tulipooana. Hivyo sina mapenzi ya dhati kwa mke wangu kama ilivyokuwa kwako wewe.
Lakini ilikuwa zamani.
Hiyo wala haihusiani. Hivi wewe una mapenzi ya dhati kwa mumeo? Unaona sasa, hata wewe mwenyewe huna uhakika.
Hapana, kila ndoa ina raha na tabu yake. Kinachohitajika ni uvumilivu tu, na sio kwamba ninadharau yale yote tuliyopitia, lakini muda umeshakwenda sasa, na mimi nimesonga mbele na maisha yangu.
Maisha yako?
Ndiyo Rama.
Nimekuelewa sasa. Unaringa sana wewe. Unajiona keki na huwezi kuishi na mimi. Kwa kuwa unaishi Dar es Salaam, umesoma na unaendeshwa kwenye Prado.
Hivi kwa nini kila mtu analizungumzia hilo gari?
Hapana! Unaringa sana. Unajiona bora kuliko sisi wote wa shamba hapa kijijini. Sawa.
Rama,
Sitaki.
Leo utaenda baa?
Ndio. Nina mpango wa kwenda. Ila kama nataka nibaki kutizama, nadhani sitoenda.
We nenda tu, ni vizuri kutoka na rafiki zako. Usikae siku nzima kuniangalia mimi kikongwe, umri wangu umekwisha. Nenda tu ukale enzi yako.
Na umeshamaliza?
Ndiyo, asante.
Aisha, umerudi?
Samahani, nimekuamsha. Nikiwasha taa nitakukera?
Hapana, washa tu. Imekuwaje?
Ah, ovyo tu. Nahisi nimemkasirisha. Tulikuwa matembezini huku tunazungumza. Si unajua sio vibaya kukumbushia enzi. Lakini ghafla akabadilika. Akaanza kusema oh, kuwa eti bado ananitaka na yuko radhi kumwacha mkewe kwa ajili yangu.
Amwache mkewe kisa wewe?
Ndiyo. Lakini nilipomwambia kuwa mimi ni mke wa mtu na nina raha na ndoa yangu, akakasirika. Akaanza kusema kuwa kijiji chote hiki wananisema mimi naringa, kisa naishi Dar. Ila alikasirika sana.
Uko sawa lakini?
Ah, niko sawa.
Ila kwa sababu ushampasha, atatulia tu.
Ndiyo.
Aisha, nilikuwa naomba kesho mpeleke Arafa shule, kwa sababu sitaki kuonekana na waja.
Usijali, nitampeleka.
Sawa bwana. Basi tuendelee kumsubiri.
Bosi. Haya jamaa, bosi karudi.
Ah, bosi shapiga vitu vyake huyu. Kajashia tu na kinywaji. Hatuambie bosi, utamu nao?
Hebu nyamaza.
Kwani vipi?
Natamani mngemuona leo. Kapendeza, mzuri, kajiremba kama ilivyo kawaida yake. Basi tukaenda matembezini. Nikaanza kumchombeza ukitusimuliana ya kale. Nikamweleza ya moyoni.
Alafu ukampindua?
Hapana, kanitolea nje.
Nini? Haiwezekani.
Lakini bosi, huwezi kukubali kirahisi rahisi hivyo kisa kutolea nje. Endelea kumchebacheba bwana.
Tumeshapita hatua hiyo.
Sasa utafanyaje?
Nataka mumtafute Mohamed. Mtamkuta kule pembezoni mwa kijiji. Mwambieni.
Ramadhani anakuhitaji. Kuna mara atakiwa kushikishwa adabu.
Akiwauliza mjibuni.
Kesho usiku.
Aya ya kuolewa utarudi nyumbani kutembea.
Aya ya kuolewa utarudi nyumbani kutembea.
Kwaheri ni majirani kuonana majaliwa.
Kwaheri ni majirani kuonana majaliwa.
Kwaheri dada Aisha kuonana majaliwa.
Kwaheri dada Aisha kuonana majaliwa.
Aya ya kuolewa utarudi nyumbani kutembea.
Aya ya kuolewa utarudi nyumbani kutembea.
Aya ya kuolewa utarudi nyumbani kutembea.
Weka tu hivyo, haina shida.
Vipi?
Safi tu bosi.
Mmefanya nilichowatuma?
Ndio tumefanya.
Mmeonana na Mohamed?
Ndio tumeonana na Mohamed.
Mmempa pesa?
Ndio.
Vizuri.
Niambie.
Bwana usiseme sana kwenye kula watu hawasemi. Babu nyama hamna, lazima tuseme, atatusikia haya tena.
Umaanisha nini?
Ni kwa nini tufanye hivyo? Yule mwanamke wangu akakosa nini kwani?
Tumetakiwa kufanya vile ili kutekeleza amri ya bosi wetu. Au ulitaka tuachishe kazi?
Hivi yule Mohamed tulifuata jana usiku ni nani? Yule jamaa na mashaka naye mimi.
Mohamed ni bosi wetu tu. Unawaamini mabosi?
Nadhani.
Basi haina haja kuogopa.
Hata sielewi.
Una nini wewe?
Bakari, hili jambo sio la mchezo.
Hamna. Kawaida tu. Hakuna aliye kushikwa hata siku moja. Ushakusikia mtoto kashtakiwa? Ili mtu ashtakiwe, inabidi kuwe na ushahidi. Utoke wapi? Na isitoshe, tukishamfutia atafunga safari ya kurudi mjini. Hawezi kukaa hapa. Ni aibu sana kwake.
Labda kweli.
Usijali bwana. Wewe subiri ule uroda.
Rama,
Aisha, nimekuja kukuomba radhi kwa kitendo changu cha jana usiku.
si uje siku nyingine? Leo ni kigodoro cha mdogo wangu.
Najisikia fadhaa sana. Natamani tuyamalize.
Sawa.
Naomba radhi Aisha. Sijui hata nilipatwa na nini.
Usijali. Nimesha kusamehe. Tugange tu yajayo.
Sikupata usingizi kabisa bana. Sipendi unione kuwa mimi si mtu mwelewa.
Hapana, naelewa.
Aisha, mimi si mtu mbaya.
Rama, acha basi. Nimekuelewa na nimesha kusamehe.
Unasema kweli?
Ndiyo.
Natamani ungejua jinsi msamaha wako ulivyo muhimu kwangu. Nashukuru nimeutua mzigo. Tugange yajayo sasa. Hapo sawa.
Nini?
Tabasamu lako. Una tabasamu zuri sana. Nisamehe kama nitakuwa nimekukera.
Wala.
Unajua mimi na wewe ni marafiki tu. Sipendi kuvuka mipaka. Pazuri eh?
Mhm. Wale ni kina nani?
Ah, wavuvi tu hao. Ungejiepusha naye mapema.
Rama.
Umenilazimisha kufanya hivi.
Bimale. Bimale.
Ni wewe Miriam, hujambo?
Shikamoo.
Marahaba.
Namuulizia Aisha, hujamuona?
Aisha sijamuona toka jana alipokuja mfuata Arafa. Kwema?
Kwema tu. Neema. Neema. Namuulizia dadangu, hujamuona?
Hapana, sijamuona. Kwani vipi?
Ramazani. Rama.
Miriam, vipi? Hutaki kutoka nje? Leo ni siku ya harusi yako.
Najua, eti hujamuona dadangu?
Hapana, sijamuona. Vipi kwani kwema?
Kwema tu.
Gani? Ndio nani wewe?
Nadhani atakuwa mdogo wake.
Anataka nini? Au kashajua?
Una nini wewe? Tulia.
Sijielewi ujue.
Tatizo lako wewe bwana muoga. Ah.
Uko wapi? Nini? Tulia kwanza. Wapi? Tulia basi. Mbona sikuelewi?
Aisha! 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 Aisha!
Miriam. Ndio nini hiki? Amepata nini?
Hata sijui. Nilipoamka asubuhi sikumwona Aisha nyumbani. Kama kutaka kumtafuta.
Basi, hebu nyamaza. Amekwambia chochote basi? Aisha. Aisha.
Nafanyaje? Aisha.
Tufanye hivi. Wewe rudi nyumbani. Mimi nitabaki naye hapa mpaka giza likianza kuingia, na naomba ukamwambia na Samira pia kilichotokea, sawa?
Kaka, nataka tumpeleke hospitali.
Haiwezekani Miriam wewe. Hebu sikiliza dada. Harusi ikiisha tutampeleka hospitali. Sawa?
Nami nataka kuja hospitali.
Hapana Miriam. Utakuwa tayari ni mke wa mtu wewe. Utulie kwa mumeo. Sawa? Sio kaanza kutafuta matatizo mengine hapa. Hebu fikiria. Haitakiwi mtu yoyote ajue kuhusu hili. Haitakiwi mtu yoyote atuone, la sivyo mambo yote yataharibika, harusi yako na kila kitu dadangu.
Kaka, basi sitaki kuolewa mimi. Sitaki, mimi nataka nimuuguze dada yangu.
Unasemaje? Hebu amka.
Siwezi kumwacha, nielewe kaka.
Nenda nyumbani. Miriam, nenda, nenda, nenda.
Sitaki, siondoke.
Miriam, nenda nyumbani, nitabaki naye.
Haya, vipi, naona familia yako hapa hata mmoja hayupo. Ilikuwaje?
Wifi yangu ameumwa ghafla. Mume wangu anamtazamia hali kwanza. Atafika muda si mrefu.
Sawa sawa. Basi haya, nami bado nipo, tutazidi kuonana.
Haya.
Haya.
Ibrahim simuoni. Au kampata?
Sasa kama kampata, acha uoga wewe.
Kila sana kumbe hivyo hivyo. Tatizo lako muoga sana wewe.
Ibrahim yule pale. Umemwona? Tulia sasa.
Vipi? Kila kitu sawa?
Ndio, nilimpeleka nyumbani.
Anaendeleaje?
Hali mbaya.
Hakuna mtu aliyekuona?
Sidhani.
Hivi unadhani nani kafanya hivyo?
Hata sijui ukweli.
Tume Ibrahim, inabidi tumpeleke hospitali tena sasa hivi.
Hapana. Tutamuuguza wenyewe.
Kivipi? Dadako ana hali mbaya, usikie anatoa harufu mpaka kesho nyumba yote itakuwa inanuka uvundo. Lazima tumpeleke.
Una wazimu. Tukimpeleka hospitali habari zitasambaa.
Kwa hiyo hicho ndicho unachojali?
Najali ndio. Sitaki familia yetu ipate aibu. Tutaziweka wapi sura zetu hapa kijijini?
Aibu? Unajali kuhusu aibu? Dadako kalala hapa, hali yake mbaya.
Samira.
Haiwezekani. Mpeleke hospitali sasa hivi.
Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, atapona.
Alhamdulillah.
Mbona vidonda vyake vinaonekana sio vya karibuni? Kwa nini hamkumwaisha?
Ilibidi tumtafute. Alivamiwa nje kidogo ya kijiji.
Sawa. Itabidi tutoe taarifa polisi kwa sababu kwa kawaida wagonjwa wenye matatizo haya polisi lazima wapate taarifa kabla hatujaanza kuwatibu. Lakini huyu tumemhudumia kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya sana.
Daktari, kwani lazima?
Ndio, inatulazimu. Ibra, nenda nyumbani kapumzike.
Unajisikiaje? Basi, basi tulia. Sikiliza. Polisi wako njiani. Utatakiwa kutoa maelezo. Unataka kufanya hivyo? Una hakika? Hakuna jibu kama hutaki.
Nataka kufungua mashtaka,
Lakini fikiria kwanza, Aisha. Fikiria matokeo yake na kwa familia yetu.
lakini namjua aliyefanya,
Haijalishi kama wamjua. Kinachotakiwa hapa ni ushahidi. Je, una mashahidi wote zaidi ya wale kuvamia? Huna. Na hakuna hata mmoja kati yao kuvamia atadiriki kujikaanga kwa mafuta yake mwenyewe.
lakini nataka washikwe,
Aisha, nisikilize. Polisi wakikuuliza swali lolote, waambie ilikuwa ni giza, hukumbuki chochote. Sawa?
lakini nawajua
Samahani kwa kuwaingilia. Polisi wameshafika kuchukua maelezo.
Bila shaka. Naweza kuendelea.
Unaweza kusubiri nje tafadhali.
Bila shaka.
Aisha, tumepewa taarifa na daktari kuwa maumivu na vidonda vyako vinatokana na kubakwa. Unaweza kututhibitishia wewe mwenyewe na kutueleza kilichotokea?
Sitaki. Sikubali. Nadhani dadangu kajitakia kubakwa. Nusura atoke uhai wake.
Ongea polepole.
Sitaki.
Mnao mashahidi?
Nini?
Lazima kuwe na mashahidi ili tuendelee na kesi.
Ibrahim.
Hapana. Sijui kama kuna shahidi yoyote.
Basi kesi imekwisha. Mtakapopata mashahidi mtajua pa kutupatia.
Kwa nini umeambia Ramadhani kuwa ndo anahusika?
kwa sababu yeye ndio anayehusika.
Inawezekana asiwe yeye. Labda umechanganyikiwa. Kisa nini mpaka kufanyia hivyo?
Alisema ananipenda, hawezi kunitoa mawazoni mwake, lakini nilipomkatalia alikasirika.
Hiyo ilikuwa lini?
Juzi usiku
Halafu
akaja usiku wa pili yake Jifanya amekuja kuniomba msamaha.
Ukatoka naye usiku. Unaona ulivyo mpumbavu wewe?
Nisamehe kaka. Nilijua anajutia. Sikudhani kama angenitenda hivi.
Ndo kashakutenda tayari. Kafanya hivi ili akushikishe adabu. Unaona? Ndiyo, kukushikisha adabu.
Anishikisha adabu. Kisa nini? Mbona sikuelewi kaka?
Sikiliza. Haijalishi. Hatuna msaada. Polisi hawezi kutusaidia.
Kwa hiyo tutamwacha tu.
Hatuna mashahidi. Hatuwezi kufanya chochote. Sikiliza Aisha. Nakuomba uvumilie kwa ajili yetu sote. Tutakaporudi nyumbani upumzike. Ujifanye kama hakujatokea chochote kile. Ukijisikia virudi urudi kwa mumeo. Na usahau yote yaliyotokea huku, sawa?
Ahmed. Unahitaji kuongea na Ahmed kaka. Nataka nimweleze kila kitu.
Umweleze nini? Hapana. Usimwambie chochote kuhusu hili.
Ni mume wangu, anaweza kutusaidia.
Aisha, Ahmed hataki kujua lolote kuhusu jambo hili. Sikiliza. Ni bora usimwambie.
Nitamweleza kila kitu.
Abduli. Abduli, epoa supu inamwagika. Abduli, una nini?
Bibi, nadhani nimefanya kitu kibaya sana.
Wadhani au umefanya?
Nimefanya bibi.
Abduli, nisikilize. Mama yako wakati ananiachia wewe ulezi, nimeshazeeka tayari. Kwa hivyo nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kukulea, kukukuza na kukufunza baya na zuri. Kumbuka hakuna mkamilifu. Laiti ningekuwa na nguvu zangu hadi leo ningeshatenda uovu. Lakini kukosea ni sehemu ya maisha. Unapotenda kosa, kumkosea mtu, unachotakiwa ni kumwomba radhi. Ni ngumu, lakini ndo dalili ya mtu mzima. Na huyo ndo atakayekuwa mjukuu wangu niliyomlea vyema.
Miriam, wafanyaje hapa? Unatakiwa upo kwenye mji wako na mumeo.
Nimekuwa na hofu sana. Unaendeleaje?
Atapona, anatakiwa kupumzika.
Aisha.
Anatakiwa kupumzika.
Unahitaji chochote?
Rama, niache.
Aisha. Aisha, Aisha. Ni Ibrahimu. Ni Ibrahimu. Ni mimi. Aisha.
Tumwache. Anatakiwa kupumzika. Twende.
Hapana, usizime taa.
Kwa nini amemtaja Ramadhani? Ndo amembaka? Nijibu. Rafiki yako ndo kafanya unyama huu?
Ndio. Ndio alivyosema.
Kwa hiyo umepanga kuchukua hatua gani kuhusu hili?
Nitafanyaje? Polisi wenyewe wameshindwa kuchukua hatua yoyote.
Kwa kuwa polisi hawakuchukua hatua, haimaanishi na wewe usichukue hatua yoyote. Au unangoja mimi na mwanao tubakwe?
Nisikusikie tena.
Basi chukua hatua sasa.
Ramadhan, nahitaji kuongea na wewe.
Ah, Mwamu.
Usiniite jina hilo.
Basi karibu kae tunywe. Tufurahi, hatujaonana toka siku ya harusi. Lilikuwa bomba moja la harusi.
Nimekwambia nahitaji kuongea na wewe.
Ongea, kwani kuna siri yote hapa? Hakuna siri hapa.
Wewe ndio uliofanya.
Kufanya nini?
Ni wewe.
Kikweli sikuelewi hata unamaanisha kitu gani.
Najua ni wewe.
Unafikiri mimi nitakubali wakati sielewi hata unanituhumu kwa kosa gani? Wewe mwenyewe unashindwa kutamka.
Na kesho tunaenda kwenye uongozi wa kijiji mguu kwa mguu ukathibitisha kwamba wewe ndio uliofanya.
Kusema nini? Si useme.
Nyamaza.
Unaona fadhaa eh? Si useme kuwa dada yako amebakwa.
Nyamaza. Nyote mashahidi si mmesikia ya kwamba amekiri amembaka dada yangu.
Hawa walevi tu hawa. Wewe unafikiri nani atawaamini? Sawa, unanitaka nikiri? Nitakiri kama unanitaka nikiri. Kwa sharti moja tu. Endapo na wewe utakiri.
Utaweza.
Nitaweza. Kwani mimi ni mtu pekee mwenye makosa hapa kijijini? Nitakutunzia siri zako endapo wewe pia utatunza za kwangu.
Achana na mimi, usinishirikishe.
Twende tukakiri. Twende. Unataka kufanya nini? Twende tukakiri. Twende. Eh? Mwamu. Mwamu.
Umefanyaje? Umefanyaje?
Unazungumzia upuzi gani wewe mwanamke?
Upuuzi mkubwa niliofanya ni kuolewa na wewe. Liangalie vile. Natamani nilidunde, lakini inaonekana kuna mwenzangu tayari kashanisaidia. Hivi unafahamu kwamba kila mtu anajua? Habari zimeenea kijiji kizima kwa dadake Ibra amebakwa. Nimevumilia mengi, safari zako za usiku, ulevi na hata ulivyokuwa ukimtamani yule malaya wako, lakini kwa hili kwa kweli limenishinda. Ha!
Umemaliza? Unaweza kuzima taa?
Maana wengine tuna kazi za kufanya, tunatakiwa kuamka mapema asubuhi.
Wewe ndio umembaka. Tume. Muone kwanza. Mwana hizaya we dhaifu. Huna hata la kujitetea. Haya, kakufanya yule mwanamkengwa? Kakukataa. Ukajitia umwamba. Ukajifanya mshikisha adabu. Unakwenda wapi mwana hizaya wewe?
Na naenda guest. Maana hapa naona sitopata hata lepe la usingizi.
Unajua ni? Nenda. Toka. Nenda mwana kwenda. Na utakamatwa ufungwe maisha. Mshanzi mkubwa wewe kwenda.
Aisha.
Hali yako
Vipi? Harusi iliendaje?
vizuri tu.
Unaongea kama huko sawa vile.
Hapana, ni uchovu tu.
Ah, umechoka eh? Ah, sikia. Baada ya muda mfupi nitakuwa hapo. Natamani nije kukuona.
Sawa, bye.
Haya, baadaye.
Bibi, nikuandalia chakula sasa hivi. Bibi. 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 Bibi.
Ahmed,
Ah, Samira. Nimefurahi kukuona.
karibu, pita ndani.
Asante, asante, asante. Ehe, niambie. Harusi iliendaje?
Harusi ilikuwa nzuri.
Ah.
Ilikuwa nzuri sana.
Ah, vizuri sana, vizuri sana. Aisha vipi? Nimemkuta?
Aisha
Mm.
ndio yupo. Hajisikii vizuri.
Naweza kumuona?
Ndio.
Ni. Aisha. Aisha. Ni mimi Ahmed. Wewe nifungue mapazia. Mwanga na hewa viingie.
Hapana, iache tu tafadhali.
Aisha. Una nini? Mbona unalia? Aisha. Aisha.
Nisamehe Ahmed, sikudhamiria.
Ah, usijali. Umepatwa na nini? Una mafua?
Hapana, siumwi.
Mbona kwenye gari uliniambia
Sijui Ahmed, sijui nikwambieje. Nilifutiwa.
Unamaanisha nini? Umefutiwa? Umeporwa? Kuna mtu kakupora? Nani? Sema nani kakupora? Taenda huko nimfuate sasa hivi.
Sijaporwa.
Nini?
Sijui nianzie wapi kukueleza. Ahmed, nimebakwa.
Nasema kundi la wanaume wamekubaka. Kina nani hao?
Jamaa mmoja hivi anaitwa Ramadhani.
Ramadhani?
Alikuwa mtu wangu enzi za utoto.
Yaani mpenzi wako wa zamani?
Tulivyokuwa watoto. Hata hivyo alikuja kunitembelea jioni moja.
Aisha, ulikuwa unafanya nini na mpenzi wako wa zamani?
Hatukufanya chochote. Tulienda tu matembezini ndo akaniambia kuwa bado ananitaka.
Nini?
Lakini nilimwambia kuwa mimi ni mke wa mtu. Akakasirika.
Aisha, kwa nini ulitoka na mpenzi wako wa zamani? Ulikuwa unataka kunisaliti?
Hapana. Hapana. Tulikutana tu baada ya kitambo kirefu kama marafiki tu.
Ukweli marafiki.
Ahmed, unaenda wapi?
Kwa nini unanidanganya? Kwa nini unanidanganya Aisha? Marafiki au mpenzi wako wa zamani? Unajua nini? Umepata ulichokitaka. Mimi ndio maana kila siku nakwambia sipendi maisha ya kijijini. Nachukia maisha ya kijijini. Yaani kweli mtungo. Hata sijui nyi watu huku mnaishije huku. Hata sijui kwa nini nilikuoa.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo, Ahmed. Nilimkatalia. Ndio maana nikaamua kunibaka kwa sababu nakupenda.
Unanipenda? Acha kunidanganya Aisha. Mimi najua sababu ya yote haya. Ulichukia kwa kuwa sikutaka mdogo wako aje kuishi na sisi mjini. Ukaamua tu uliwe kama pande la nyama.
Hapana, haikuwa hivyo.
Sikiliza Aisha. Mimi sijali. Unaelewa? Sijali. Wewe unaonekana unampenda sana huyo mdogo wako. Unampenda huyo mpenzi wako wa zamani sijui na hiki kijiji chenu cha kishenzi. Sasa ubaki na huyo mpenzi wako wa zamani. Mimi naondoka zangu.
Sawa. Nenda. Hivi unafikiri mimi nilipenda? Unafikiri nijitakia mwenyewe? Unadhani mimi nilitaka? Mimi sikupanga chochote. Ni ukarimu wangu mimi ndio ulioniponza. Kila siku nilidhani unanipenda kutokana na ukarimu wangu, Ahmed. Lakini kama mapenzi yamekwisha, sawa. Mlango uko wazi. Si, kama unielewi unaweza ukaenda. Mimi siwezi kufanya chochote. Vipi? Hujatosheka au? Nenda. Toka! Nenda.
Ahmed.
Nipishe huko.
Ahmed.
Nataka niende mbali na nyie. Mbali na kijiji chenu hichi. Niende zangu mjini kwenye ustaarabu. Nyie watu huku mna matatizo gani? Mtungo.
Ahmed, hebu nisikilize kwanza.
Sitaki. Alafu hili ni kosa lako unajua. Unadiriki vipi kumruhusu atoke na mpenzi wake wa zamani? Wewe si ndio kichwa cha familia? Unatakiwa ujue haya.
Hebu acha. Hili sio kosa lake lakini.
Nini? Ni kosa lake. Kwa nini alitoka naye? Nijibu. Kwa nini alitoka naye usiku? Na kama nikutana, kwa nini asikutane hapa hapa ambapo kila mtu angewaona? Eh? Alitoka naye. Na hata kama angemkataa kwa akili za huyo jamaa, lazima ajue tu anamtaka. Unajua nini? Hata sidhani kama nyinyi mbumbumbu hapa mnanielewa.
Nisikusikie tena unatuita sisi mbumbumbu.
Wewe ni mbumbumbu na wenzako wote huko. Watu wenye akili wanaongea kwa hoja, sio makonde. Pumbavu wewe.
Toka, toka. Toka!
Na umwambie huyo dada yako talaka yake inamfuata. Mwambie asijali. Nitamlipa pesa zake za hisa kwenye duka la dawa. Lakini mimi siwezi kuishi na mtu aliyepigwa mtungu. Shenzi nyinyi.
Samahani. Nisamehe sana dada.
Ange nampenda kaka. Nampenda mume wangu. Sasa nimebaki mpweke mimi.
Usihofu dada, sisi tupo sawa.
Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Pole sana.
Hatimaye malaya mzee kang'oka. Wewe usicheke. Tuko msibani.
Pole sana kijana. Mungu akupe subira.
Atatulia kweli huyu?
Sijui.
Mfuatilie basi. Sawa.
Sawa.
Pole sana.
Asante, karibu tena.
Aisha! Aisha! Una nini Aisha? Eh?
Watoto wamejua. Wananisema mimi jamani. Wananidhihaki. Wamenipachika majina.
Wamejua kuhusu nini? Eh? Wamekupachika nani majina?
Sijui nitafanyaje. Sijui nifanyaje mimi.
Ah. Nieleze Aisha, kimetokea nini?
Mimi ndo nimebakwa.
Basi Aisha. Basi. Basi. Basi.
Kutokana na madai yako Bibi Mailai, hatuwezi kumshutumu mtu kutokana na maelezo ya mlalamikaji peke yake. Tunahitaji kupata ushahidi, ama sivyo itakuwa ni vurugu tupu.
Lakini amewapa mpaka jina la mhusika mkuu.
Bibi Mailai, hatuwezi kuendelea na shauri hili mpaka labda huyo mtuhumiwa aje mbele yetu sisi na kukiri. Zaidi ya hapo shauri limefungwa.
Hapana, hii sio haki. Kwa nini msichukue hatua yoyote? Bibi Male, tuondoke. Twende tukatafutie hatua nyingi.
Miriam, leo kulikuwa na kesi ya utata sana.
Kweli?
Ndiyo, dada yako amekuja kushtaki kuwa kabakwa na kundi la vijana wakiongozwa na mpenzi wake wa zamani Ramadhani.
Mkachukua hatua gani?
Hakuna ushahidi mpaka wapatikane mashahidi ndio shauri litaendelea.
Kabla hatujaoana, ulikuwa unajua kuwa dada yako kapigwa mtungo?
Kwani vipi?
Nisingemruhusu apose kwenu.
Hebu ngoja kwanza. Muda si mrefu ulisema kwa kuwa kesi haina mashahidi, ulishindwa kuthibitisha kuwa alibakwa au la. Kwa hiyo mashahidi washapatikana.
Ya kupasa uamue moja, uamini kuwa kweli kabakwa au usiamini kabisa, usiwe kisebusebu.
Miriam, sitaki kusema haya lakini
Huna haja ya kusema, naondoka.
Miriam, kumetokea nini?
Wamenifukuza.
Nini? Kisa?
Ni upumbavu gani unaendelea?
Usianze. Miriam, hebu tuelezee. Kumetokea nini?
Wamejua. Wamepata habari kuwa Aisha kabakwa.
Nini? Wamejuaje?
Wanasema kuwa Aisha alienda kushtaki kwa uongozi wa kijiji.
Amefanyaje?
Unaenda wapi?
Kumuona Abu.
Ibrahim, subiri.
Wewe ndio umefanya nini?
Kwani vipi?
Ulikwenda kuona uongozi wa kijiji?
Ndio. Bibi Male.
Najua wewe ni kipenzi sana Bi Male, ila sio familia yako.
Kaka, siwezi kuendelea kukaa tu hapa. Mume wangu kaniacha kaka. Kijiji chote hiki nasema mimi. Jana nimeshindwa kulala. Nimelala bila kuzima taa. Kwa sababu naogopa giza.
Tatizo unajali wewe sana Aisha. Ona sasa, mdogo wako naye kaachika
Nini?
kwa sababu yako.
Kisa mimi?
Ndiyo, ponza ni wewe.
Labda inaweza ikawa ni heri pia.
Ni heri. Ndoa yake ilirudisha hadhi ya familia yetu hapa kijijini. Sasa tumeipoteza tena kwa sababu yako Aisha.
Ponza mimi kaka. Ponza mimi kupigwa mtungo.
Nyamazeni. Haitusaidii chochote kupigizana kelele wenyewe.
Nahitaji kumuona mzee Abu.
Hapana, usiende. Amesema kuwa ukimkorofisha tu kwenye hili na ukidiriki, atafufua madeni yetu yote.
Mwana haramu. Hakuna atakayemwoa tena mdogo wako chuo cha pili. Ni bora ungemchukua ukaishi naye huko Dar es Salaam.
Lakini kwa hali inavyoonyesha hata wewe huna pa kwenda.
Abdul yuko wapi?
Sijui, labda hajamshika bado.
Mmeletwa hapa mbele ya mkutano wa kijiji ili kuthibitisha kama malalamiko yaliyotolewa dhidi yenu ni ya kweli, na ikithibitika kama ni ya kweli, shauri hili litapelekwa kwa polisi. Kama mnavyojua, shauri hili linahitaji mashahidi wa kutosha na shahidi mmoja amejitokeza.
Mwanaharamu mkubwa wewe. Mimi nimekupa kazi alafu unanisaliti?
Kwa hiyo unathibitisha kuwa ni kweli?
Ndio. Nilimbaka. Nilikula njama na wenzangu tukambaka. Tena tumembaka kweli kweli. Na msingetoshika tungembaka tena.
Sasa
Ili kumshikisha adabu malaya mkubwa huyu. Anatembea hapa kijijini anajitapa. Anajiona keki. Anatuona sisi si kitu. Najua wote hapa kijijini anawakera. Lakini mimi nimefanya kile kitu ambacho wote mmeshindwa kufanya.
Nadhani wote tunakubaliana sasa kuwa shauri hili linakabidhiwa na kuwa kesi ya polisi.
Bado sijamaliza. Si umenitaka nikiri na umetaka mashahidi. Bado kuna jambo nataka kukiri. Miaka 9 iliyopita mimi na Ibrahim tulishiriki kwenye mtungo. Kama yeye mwanamume kweli aje asimame hapa mbele na akili. Ibrahim, simama na ukiri. Thibitisha wanaume wako na uwajibike.
Kaka, si useme. Sema unakusingizia.
Sema sasa.
Nyamaza na wewe.
Umecharukwa. Mbona ukucharukwa tulipokuwa tunakubaka?
Nitakuua mimi wewe.
Aisha, acha. Acha Aisha. Aisha, Aisha tafadhali, tafadhali.
Niachie.
Tafadhali Aisha. Hebu nisikilize. Naomba unisaidie kitu Aisha. Najua unapenda sana maisha ya mjini dada yangu. Ila nakuomba urudi kuishi hapa. Inabidi wewe ndio uitunze familia sasa.
Unasemaje?
Niahidi utawatunza.
Mbona sikuelewi kaka? Unaongea nini? Kaka, hapana. Hapana.
Aisha.
Kwa nini umefanya hivyo?
Aisha, Aisha.
Kwa kisa gani?
Nisamehe. Samahani sana dada.
Mina dada, mina dada, mina dada, wallahi mina dada, mina dada, mina dada, mina dada, ukweli mina dada. Dada yangu amekumbwa oh, na mkasa wa ajabu. Namuuliza kwa nini hayo masaibu, kwa nini dada ukutwe na hiyo tabu? Anasema si mapenzi yake, huruma yake imemfanya angukie. Kubali wito, kataa neno, msemo wa Waswahili umemponza dada. Mwandani wa zamani amemuandaa mpaka dada anafikwa na fadhaa. Visima vya kale havifukiwi, anaona bado yeye ana haki, analazimisha wapashe moto kiporo. Dada anakataa kuilinda ndoa yake, aliposhindwa lake yeye na wenzake walimshambulia dada kikatili na kutuma nenda ukawaambie walomnyanyasa dada na kumdhalilisha, iwe kwa kisasi ama kwa kumkomoa. Salamu zangu naomba uwafikishie, wambie kosa nililotenda kaka yake, hiyo adhabu ni kubwa sana kwake, na kama kumkomoa kwa heshima ya ndoa yake, hilo sio malipo yake. Kila moja anamlaumu, jamii yote inambebesha dada lawama. Kabla alijachwa jua la uovu, sote tuamke tuenike ukweli. Kabla alijachwa jua la uovu, sote tuamke tuanike ukweli. Oh, mina dada, mina dada, mina dada, wallahi mina